Kwa sababu ukiangalia ile process vile walichaguliwa kwa njia ambayo haikuwa ya kuleta watu pamoja. Walikaa chini na ODM ambao tayari ODM walikuwa serikali, wakachaguana wakakubaliana. Ukiangalia kila commissioner ambaye ako pale aliletwa na mtu ambaye ako kwa serikali ama alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya serikali. Lakini sisi tumesema kwa sababu hayo yalipita, sasa hivi tuko na tume kisheria, tunaenda kuhakikisha kwamba tumehakikisha kwamba all the processes zenye wanafanya they are free and fair. Na ukiangalia kidogo tuli raise mambo ambayo pia tulijadiliana nao na tukawaambia basi watupatie ripoti katika by elections ambazo zimepita. Tuliona mambo ambayo ilifanywa mabaya kama yale ya fujo. Ukiangalia kule Malava, watu walikuwa wanatumia fujo mpaka wanakata watu matumbo. Ukiona kule Mbeere, waziri anaingia kwenye polling station na bunduki na kutaka kutisha watu. Tukasema kwamba ilikuwa makosa sana IEBC kunyamaza na mpaka saa hii hawajasema chochote. Tukawaambia kwamba na kuwakumbusha kwamba mwaka wa 2007 and 2008 ni ile tume ya ECK ambayo ilileta fujo Kenya yetu. Tukawakumbusha kwamba hii Kenya pia hao wanaishi katika hii Kenya, pia hao ni wazazi katika hii Kenya na familia zao ziko katika hii Kenya. Kukiwa na fujo katika hii Kenya, sisi sote tutaumia, na fujo huanza na elections ambazo sio za haki. So sisi tumesema kwamba kusaidia Kenya yetu ni lazima tuanze kufanya haya mazungumzo mapema.
Wakati ambapo mnasema mazungumzo, pia limekuwepo swali la Smartmatic na hiyo secretariat. Ni baadhi ya yale ambayo hamtakubali kwenda kwa uchaguzi endapo hayatabadilishwa.
Tumesema hata kubali uchaguzi mpaka tufanye, sababu huu mfumo mpaka tuutoe. So unajua wanataka kutupeleka kwa hiyo kona ya kusema ati hatutaki uchaguzi ndio William Ruto aendelee. La, uchaguzi ni lazima ufanywe. Lakini tumesha raise, tumesema hatutaki mambo ya Smartmatics, we must have a procurement process ambayo itaanza upya, tuchague zile machines ambazo zinawezekana na tufanye auditing ya hiyo process yote ikuwe wazi, na hata ikiwezekana wapeane link kwa media houses so that ikuwe kama kule Uingereza kwamba hata media houses zinaweza fanya tallying. Na jambo la pili pia tumesema kwamba tallying ya presidential vote kikatiba na kisheria inasema ifanyike at polling station, matangazo inaisha, lakini tallying inafanyiwa at constituency level. Tumesema kwamba tunataka tusisitize this time round hakuna maneno ya Bomas of Kenya. Ati mtu apige kura kwa polling station yake kule chini, alafu mtu alete results mpaka Bomas of Kenya wa compile all the 46,000 polling station. La, tunasema inafaa tufuate sheria ambayo inasema the returning officer wa constituency ndio atakuwa final kutangaza matokeo ya urais. Alafu sasa hapa juu chairman wa IEBC atakuwa tuna summation ya 290 results.
Kuna swala la muda, wakati ambapo mnataka kila kitu kifanyike kuanzia wale ambao ni wanatoa vifaa vya uchaguzi kama Smartmatic na mengineo waondoke secretariat. Tuna muda wa haya yote kutekelezwa.
Bado tuko na miezi karibu 17. Kuna muda mrefu sana.
IEBC ilisema categorically hawawezi kutekeleza masuala ya delimitation kwa muda ambao umesalia,
Delimitation ni sawa kwa sababu pia ukiangalia katiba yetu inatuambia vizuri sana the maximum number of constituencies inafaa tukuwe nayo ni 290, and therefore hatuwezi badilisha ama ongeza constituency yoyote. Ile kitu ambayo wanaweza fanya ni kuangalia tu boundaries kidogo, kuangalia kama cultural differences, kumekuwa na dynamics kidogo, waweze badilisha boundaries, lakini kuongeza number of constituencies ama wards haiwezekani kwa sababu hiyo iko katika sheria.
na mko sawa na hilo?
Sisi hatuna shida na hiyo kwa sababu kwanza tunataka bora ni Wakenya wanapiga kura. Hatuna shida na hiyo, but what we are saying is after these elections we must do delimitation kwa sababu tuko na constituencies zingine ambazo ziko na watu wengi sana, rasilimali haifikii watu vizuri. Tuko na constituencies zingine ambazo ziko na watu wachache, tuko na makabila zingine ambazo hazina representation katika bunge. So tungependa kuangalia hizo dynamics zote baada ya uchaguzi, tuweze fanya hiyo audit na IEBC iweze fanya delimitation at that time. But kwa sasa hivi kwa sababu tumebaki na miezi 17 peke yake, ni lazima waangazie masuala ya kuhakikisha hii kura ambayo inakuja ni free and fair.
Wakati ambapo